Kirundi 354. Mbega urukundo Imana yacu ruharuze ndagurika rusumba ukwezi rusumba izuba kandi kuzimu rushikayo. Yesa kamisi yacu bayuhagure Elena wanwa nawicangazi watumye samwakira. Mbega urukundo rw'Imana yacu rugereranywa n'iki? Mw'ijuru no mw'isi ntibasiba kwama baruririmba. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Reka nsabe twegerane.
Let me ask that we get closer to each other.
Mwafasha cyane izo mwanya iri hagati mukayikuramo.
You be help me if you take away the gap in between.
Tugiye kuganira ijambo urukundo.
We're going to speak about love.
Abanyarukundo baregerana. Asante Imana.
Those who love each other, they get closer to each other.
Abanyarukundo ntibinubana. Ubushize ninde yonyibuka aho mperuka guhagarara ngaha twaganiye iki?
Who can remind me the last time I stood here what we spoke about?
Bali ya Zakayo. Ilikuwa Ijumaa ngapi? Jumapili. Na kabla hiyo ilikuwa tuliongea nini? Kabla ya wiki.
And before the other week, what we spoke about?
Kama tumanikumbuka tuliongea nini?
Who remember what we spoke about 2 Sundays ago?
Tuliongea neno hili hili ambalo tunataka kuendeleza.
We spoke about this,
Kama mnakumbuka, si ndio?
love, and we're going to continue.
Twaganiye ijambo urukundo,
We spoke about love,
na niryo nagomba twongere tuganireho kandi.
and it's also what I want to speak about.
Niombe pia harimo abantu benshi bakunda kuvuga ngo ngo uje yamvuze, ngo uwigishe yamvuze, ngo uwigishe ngo yavuze jewe bikini, bigasanga hakabaho amanguniko baada ya ibada kusema kwamba tumefanya mahubiri ya kusema mtu fulani.
Let me ask, there's people that say that you have spoke, they have spoke by them based on the teaching. Let me ask you.
Na wengine inafika muda huyu mtumishi kusimama,
And there's some when this time when the servant stands up,
wengine wanasema wanaondoka kwenda nyumbani,
they stand up and they go home.
wengine wanafurahia neno,
And some are excited about the word.
wengine wanaungunika.
And some are upset.
Hivyo ndivyo neno inapaswa kuwa, haiwezi kubadilika.
And that's how the word is supposed to come, and it cannot change.
Hatuwezi kuumizwa na wale ambao mtumishi akisimama na kutoka nje,
We can't be upset with those when the servant stand up, they leave.
na hatuwezi kuumizwa na wale ambao wamesema kwamba tunawasema.
And we cannot be upset because people say that we speak about them.
Hatuwezi kuumizwa na yote yule labda anachukua neno utofauti labda na malengo yake.
Or we cannot be upset with those who define the word their own way.
Kwa vyovyote hivyo, hayo yote yanapaswa kuwa hivyo.
That's how it's supposed to be.
Maana hakuanzia kwetu kanisa ya leo.
Because it did not start with us, church of today.
Alianza kipindi cha nani?
It started the time of Christ.
Cha Yesu. Walio wengi walikuwa wamekasirika,
A lot of people among them were upset.
na wengine walikuwa na mawazo ya kumuua kwa haraka sana, kumpiga mawe, lakini hawakuweza kwa saa muda ilikuwa ni bado.
And some started having thoughts about killing him. But they couldn't kill him because the time was not yet.
Kwa hiyo hatuongee kwa ajili
Not speaking based on Paul.
Wengine tumefanya yani tumefanya kitu yani kuburuka mu mutwe.
Some of us have memorized
Ngo Paulo yakora ibi n'ibi n'ibi, Yohana yakoze ibi n'ibi n'ibi, Aburahamu yakoze ibi n'ibi n'ibi, wakina Timotheo yakoze ibi n'ibi n'ibi.
that Paul has done this and this and that, or John has done this and that, or Abraham has done this, or Timothy has done this.
Nkicara nzi iyo story y'abo bantu gusa,
And we just sit there knowing the story of those people, and that's good enough.
bikaba birahagije.
That's for that person.
Ayo nakubwiye uno munsi,
But I want to tell you today,
siongee na Paulo.
I'm not speaking on Paul's behalf.
Paulo alimaliza mwendo wake na akasema neno kubwa, nimemaliza safari yangu kwa usalama, natarajiwa kupewa nini?
Paul has finished his race, and he said a strong word. I have finished my journey in peace, and I'm waiting to receive a reward.
Na akasema si mimi tu, kuna wengine ambao watapewa.
And he said, and Paul said, it's not just me, there is someone who's going to receive the reward.
Je, bado yu hai?
Is he still alive? Is Paul still alive?
Hapana.
No.
Kwa hiyo tunaongea na kanisa.
So, we are speaking to the church.
Mvugana nawe uno munsi, umvugana naje uno munsi, twebwe nyene tuvugana.
I'm speaking to you today. You're speaking to me today. Us here, we are speaking towards each other.
Iri jambo ntabwo turi ngaha ku bwa history, ntabwo turi ngaha nk'igame, ntabwo tugiye kuba ngaha nk'umugenzo.
We're not here because of history. We're not here because of the... We're not here as a tradition.
Hapana, tugiye kuba ngaha nk'ijambo ry'uko rituraba.
No. We must be here as the word shows us.
Abakoze nabi batubera akarorero ko ukoze nabi atazobona Imana.
They also have done wrong. They became an example that if you do wrong, you don't see God.
Abakoze neza batukoreye akarorero yuko nitwakora neza natwe tuzogira gute?
And those who done right, they show us an example that if you do right, you don't see God.
Tuzobona Imana. Kwa hiyo leo sizungumuze Paulo, sizungumuze kina Timotheo, nazungumuza na wewe, na wewe Shantare, na wewe Mama Delphine, na wewe Rebeka, na wewe mtu yoyote yule, yoyote ambaye yuko kanisani ndio nazungumza naye leo.
So today I'm not speaking on Paul or Timothy. I'm speaking to you. I'm speaking to you. I'm speaking to you. Each person. Each person that's inside the church is who I'm talking to.
Na hata kila siku ndio tunazungumza nao, hata kwa niaba walioondoka.
And every day is who we speak to. We don't speak on behalf of those who have already gone.
Amen.
Amen.
Naeleweka?
Does that make sense?
Baadaye kipindi toke sema, wamenisema.
And if you wishes to leave, yes, they said they have spoken about it.
Ndiyo nimekusema. Ni kweli ndio nimekusema.
Yes, you can. Yes, I've spoken about it.
Na mimi neno linanisema.
And the word of God also speaks about it.
Na kila mtumishi hapa anasema.
Each servant here, the word speak about it.
Hatuongee mambo ya magemu hapa.
It's not a game.
Na ndio maana furahia sana wale tukisema na kupita wanapita mlango wanaondoka.
And this what
Waga nacheka sana furaha. Akasema, ha, kweli wewe umefanya vizuri. Inakupaswa ufanye hivyo. Lakini lazima tuongee na watu wa kwenda mbinguni.
we must speak to those who have the desire to go to heaven.
Lazima tuongee tukijua kwa tuko safarini.
We must speak knowing we're on the journey.
Lazima tuongee kama watu ambao tuna upendo moja.
We must speak as those who have the same love.
Lazima tuongee kama watu ambao adui wetu ni moja.
We must speak as those who have the same enemy.
Tumesikia maneno makubwa sana jana aliyotufungulia ya kuhusu kuwa na imani, lakini imani ambayo tena hana matendo, na yeye si imani hiyo.
We have heard a powerful message yesterday, the opener, to have faith. But faith with no action is also not faith.
Lazima hayo inaendana.
Yeah, because those two goes together.
Tumekuwa na jana tena aliyotufungulia, aliyotumalizia kwamba tupite njia nyembamba, na njia nyembamba inapita watu wengi sana, lakini njia kubwa inapita watu wengi sana, lakini njia nyembamba inapita watu wachache sana.
And also the opener yesterday was the man preacher that's passing to the narrow road. And it's not allowed to pass through that road. But the wide road is allowed for the pass through. But the narrow road is only few to pass through.
Lakini neno ilikuwa inahubiriwa jana, ilikuwa inaendelea kutafakari.
But the message that was said yesterday still testifies.
Kwa ulimwengu wa leo inaonekana hakuna wapagani.
On the earth today, it's seen that there is no sinner.
Kila mtu anasema mimi namwamini Mungu.
Each person say, I believe in God.
Kila mtu ana sehemu ya kuabudia nani Mungu wake.
Each person have a place where they praise their God.
Tukienda kwa nchi pale yetu ya kwetu Burundi, karibu 99.5, 99.5 ni Wakristo.
If we see back home in Burundi, 99.5 Christians.
Ndivyo inaonekana pale. Hata Marekani, nenda kwa Google uandike how many percent Christian.
Even in America, if If you search up the percentage of Christians,
wanakuambia percentage zikuwa ni ngapi,
they will tell you how many the percentage of Christians in the U.S.
na kila mmoja ana namna ya kusema namna anamjua Mungu.
And each person, they can define how they know God.
Lakini sasa ikiwa ni hivyo, sasa kwa nini njia hii ipite watu wachache na wakati watu wengi tulibatizwa hapa kanisani?
But question, if it's that way, why is this narrow road only people going through it? And a lot of us have been baptized in church.
Hapa watu wote wazima tulibatizwa, labda ambao wako chini ya miaka 15 ndio hawajabatizwa, lakini over 15 years old tumebatizwa.
All the grown people here in church right now are baptized. Maybe those who under 12 have not been baptized. But over 15 years old, you have been baptized.
Lakini kwa nini njia hiyo ipite watu wachache?
But why the narrow road, only people going through it?
Sio kama unajiuliza kama mimi hivyo.
I don't know if you have the same question.
Nyimbo ya Wake Up ya kwa imesema kwamba kwa habari ya Hezekia,
Wake Up Choir sang. They sang by Ezekiel.
waliimba Hezekia kwamba matendo yake aliyofanya
They sang that his work that he has done,
alimupa Mungu kumwongezea siku au labda kumuona mtu, tuseme hivyo.
God had to add more years to him.
Lakini
But
narudia tena, sina haja ya kusikia Ezekieli kwamba alifanya hiki na akapata hiki.
I'm repeating again. There's no reason to hear what Ezekiel done.
Nachohitaji we mwimbaji ya Wake Up yoyote ambao unaimba, jishuhudie kulingana na matendo yako ya kanisani kwamba Mungu atakuongezea siku za kuishi.
You as a singer, what you need, are you as a singer, testify for yourself based on your work. Testify for yourself based on your work that God will add more years.
Mwimbaji wa vijana, mwimbaji wa nuru, na mimi kama mchungaji nijishuhudie kwamba matendo yangu kama alivyokuwa Hezekia, na mimi matendo yangu anipe siku ya kuishi.
The singers in anointing or Nuru, and me as a servant, let me testify for myself, but that my work, just as Ezekiel, and also for me, my work, let it add more years for me to live.
Bila kusema Hezekia. Hezekia ameshaondoka, yuko hai?
Without just saying Ezekiel, he's already gone. He's no longer alive.
Baliko hai?
Is he still alive?
Wanaosema wote wako hai?
All these people that will be spoken about in the Bible, they're still alive?
Wote wako hai. Na hiyo ndiyo game watumishi walio wengi mara nyingi tunakuwa nayo, tunasimamia kwamba fulani amesema amefanya hiki, fulani amesema hivi, Abraham alikuwa hivi na hivi, ameshaondoka. Inachokibaki neno hili linahusu nani?
Those people already passed.
Mimi.
This word is for me and you.
Kwa nini wahaja kusema hilo nayo? Hapa kila mtu mmoja, kuna watu hapo kanisani ambao anajua Biblia hata kuliko mimi, ambaye anaweza kunishuhudia habari ya Abraham kuliko mimi anaweza kunishuhudia, ambaye anaweza kusema kila mtumishi wa Biblia kuliko mimi anaweza kushuhudia.
There is people here in church that know the Bible more than me, that can tell the story of Abraham more than anyone. They can say every single word here in the Bible.
Lakini haja yangu sio hiyo.
But that's not our purpose.
Haja yangu ni kile ambacho mimi nafanya.
My purpose is what I do, the things that you do.
Haja yangu ni kile ambacho unafanya. Tuliongea kitu upendo.
We spoke about love.
Hebu niombe ile sani ya saa kama inawezekana wanipe pale, alafu nitoke moja kwa moja.
If you can put the image of the watch or the clock,
Lakini na pia shabaha yetu ya kufundisha neno la Mungu ni nini?
what's the reason to teach the word?
Au shabaha ya neno la Mungu tangia zamani ilikuwa kufundisha kwa ajili ya nini?
What was the purpose of teaching the word of God before?
Je, ni kwa ajili ya matakwa ya watu kupata vitu au ilikuwa ni nini?
What was the reason?
Sio lizo kwa kupata pesa, sio lizo kupata masifa.
It's not the reason to get money. It's not to get praise.
Na ndiyo maana mtumishi wa Mungu nikwambie kitu kimoja.
And this is why, servant of the Lord, I tell you, if you want to work for God,
Ukitaka kumtumikia Mungu lazima ujiepukane na mambo makubwa matatu.
you must separate yourself from three things.
Hapo ukiwa nayo hayo utakaa imara.
When you separate yourself from those, you go see peace.
Lakini kabla tujasema hayo, shabaha ya neno la Mungu ni nini?
What's the purpose of the word of God?
Nimba ukuvugishwa, tumia kukuvugishwa kuzohagarara.
If it's to prophesy, know that it's going to finish.
Nimba ukuririmba, ukuririmba kuzobanira mu ijuru amaze gushika mu ijuru, ari ukuririmba ngaha mu isi kuzohagarara.
Singing is going to continue whenever you reach to heaven. But singing here on earth is going to stop.
Nimba ibyo tuvuga, ibyo dukora bizohagarara, ariko hari ibitazokwigira bihagarara.
The work that we do is also going to stop. But there's things that will never stop.
Na shabaha yetu mafundisho ni nini?
And what is our purpose for the lesson?
Naumiza watu wengi sana.
It's upset me.
Twende haraka sana kusoma kitabu kama ile sana kuonekana isifai.
Let's read the word.
Tulizungumza wakati umepita kwamba urukundo ntirugira umupaka.
We spoke about love. It doesn't have a limit.
Urukundo ntirugira umupaka, ariko urukundo kandi
Love does not have a limit. But also love
rukagira umupaka somehow.
also has a limit somehow.
Tusome neno kitabu cha
Let's read the word.
Tuwe Timotheo 1:5 mpaka 6 mpaka 7.
First Timothy. We're going to read
Timotheo wa kwanza 1:5 mpaka 7. Leo unaona moja kwa moja tusomeni.
First Timothy chapter 1, verse 5 to 7. Let's read.
Oh, go ahead.
The purpose of instruction is that all believers will be filled with love that comes from a pure heart.
Rudia tena, please, rudia tena mwanzo. Neno la kwanza.
Verse 5. The purpose
Okay, good.
of instructions is that all believers will be filled with love that comes from a pure heart, a clear conscience, and genuine faith. 6. But some people have missed this whole point. They have turned away from those things and spend their time in meaningless discussion. They want to be known as teachers of the law of Moses, but they do not know what they are talking about, even though they are speaking so confidently. Amen.
Mungu atusamehe sana.
May the Lord help us.
Kwa Kirundi au Kiswahili, alisoma moja tu.
Kirundi or Kiswahili can read.
Tusome lugha moja. Wahabonye? Murahabona? Soma mama. Tora mikoro, please. Reka nshenda kwenyewe biguma ntagenda wicaye. Cyo wicaye imbere no hamara kwicara nyene. Amara guheza.
Timotheo wa mbere 5,
Niombe neno hilo mulitafakari neno kwa neno, tusikie shabaha yetu ya kufundisha ni nini, tofauti watu tunavyofikiria.
Let me ask that we all meditate on the word.
5-6, aravuga ngo ariko uwihanye
No. Aho gitanze numva ko katariho.
Oh,
Ni 1:5-6. Inyanduruko.
Timotheo wa mbere 1.
Jambo rya menshi ndakumva ko gyatariho.
Okay, kuri 5 aravuga ngo ariko inyanduruko yo kwigisha kwacu
Aha, ariko inyanduruko kwigisha kwacu yantangamarara y'ijambo ry'Imana kwigisha ni iki?
But our purpose,
Endelea.
ni ukugira ngo bagire urukundo ruva mu mitima rutanduye,
Utanduye.
utari mu ijwi ribagiriza ikibi, no kukwizera kutagira ukuburyarya.
Ego.
Ibyo bamwe barabihishije, ibyo bamwe barabihishije bata inzira, baja mu bitagira ikimazi kuba ari byo bavuga.
Endelea.
Bagomba kuba abigisha ibyagezwe, ariko ntibatahura ibyo bavuga n'ibyo bashingira intahe babishimikiye. Amen.
Amen. Mungu atusamehe sana.
may the Lord help us.
Ukweli wa neno la Mungu ndio huyo, ngo ariko ibyo twarabivuyeko tugenda mu bindi bitajanye n'intumbero y'ijambo ry'Imana.
The truth of the word of God is here, but we have missed the whole point and went away from the, turn away from the thing for the purpose.
Muri kino gihe amashengero menshi tubona ko ishengero kugira amandereo ari ukubaka ino nyubako ingana uko itwara abantu 1000.
These days, a lot of churches, we see that the purpose of churches now is to build a big building.
Tubona ko amandereo ko ari ukugira abantu benshi kw'ishengero.
Or the purpose is to have more people at church.
Tubona ko amandereo ari ukugira amafaranga menshi y'ishengero.
Or the purpose of the growth is to have more money.
Ariko ngo ibyo byose nta kamaro bimaze cyangwa bifise akamaro, ariko inyanduruko yo kwigisha ni iy'abantu kugira urukundo rutagira uburyarya, rutatwagiriza amakosa, zitatwagiriza icyo cyo cyose.
But all those things are pointless. The purpose of teaching is for people to love, a pure hearted, well, generosity,
Ariko abantu benshi ngibyo twarabitaye ngo tugenda mu bintu bitagira ikimazi.
But a lot of people have missed the point. And we have followed things that have no point.
Ariko mwumvise inyanduruko yacu.
But we have heard the purpose of teaching.
Amen.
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 Nazungumuza na wewe, sizungumuze na Paulo, sizungumuze na nani.
I'm speaking to you. I'm not speaking to Paul or anyone.
Nawaambia wewe, najiambia mimi, tukwiye kugira urukundo rutagira uburyarya.
I'm telling you and I'm telling myself. We must have love that is pure-hearted.
Ariko kandi kenshi nka twe abantu twavuye muri Afurika ko turi ngaha, hari ibintu byinshi kuko byamaze kuba nk'umugenzo, ntibikitwa amakosa.
And also, for us who come from Africa, there's a lot of things that have become a tradition, and we normalize that it's not a mistake.
Number one, nta n'urukundo rufise kwanza.
Number one, we don't have love.
No.
No.
Maana sina ishara, simbona ibimenye ibyo ivyerekana.
I don't see the signs of love that shows.
Reka mbaze akarorero.
Let me ask an example.
Hapa siko familia moja.
We all here one family.
Ngenda abo umuntu afise abahungu benshi canke abana benshi ngaha.
Let me see who has a lot of children here.
Ngende kwa Mutama mwangalizi.
Let me go to the Reverend or Safari.
Cyangwa ngende kwa Safari. Safari ufise abana bangahe?
How many children? How many kids you have? 12.
Abazoza nabo bavuka ejo ntuve.
They coming. There's some coming to be born tomorrow.
Anatabiri. Asante. Basi kwa watoto 9, 10 alionao,
For those 10, those 9 children that she has, if I ask Mama Chantal,
swali kimuulize pale Mashanta, kulingana hiyo familia yako ambayo ni moja, damu moja,
based on the family with one blood,
unaweza kuanzia leo
can you start today?
kutafuta pesa kila mmoja
So look for money for each person, each of them,
na kuweka company yako kama familia?
and have your. Can you start so getting money and make your own company as a family?
Inawezekana?
Is it possible?
Ha? Kwa afisa bana benshi b'amaraso amwe,
She have a lot of children with same blood
siyo agenda kwa mangalizi cyangwa siyo agera iwanje, siyo atora mu rugo rwiwe gusa, bamwe gusa bonyene.
in her family. She also selected her family
Ati dukore ikampani ryasa ry'amahera uronka, ayitira uronka, nanjye si wamahera ndonka, dukore ikampani yacu iduteze imbere nk'umuryango.
and said, "Let's make a company." Zach, the money you receive, the money you give, and the money. Let's make a company so it can develop us as a family.
Batayari kubishikako?
Are they ready to do that?
Ah? No.
No.
Okay. Twende sasa kanisani.
Let's go in the church.
Leo nichukue hawa wanaume, wamama mchukue wanawake wenzenu, tufanye kampuni yetu ya watu ambao tumebatizwa, ambao tuna undugu wa kiroho.
Let me give all the men and the mothers, you give the other mothers. And then we all brothers and sisters in Christ, let's make our own company.
Tufanye kampani.
Let's make a company.
Wamarekani wengi acha
A lot of Americans
waga ananiuliza sana kwamba niwaonyeshe kwamba tunayo African restaurant.
be asking me, do you guys have African restaurant?
Wengi wananiuliza hilo sana, wanatamani kuiona kulingana na chakula ambacho wanasikia tunatumia.
A lot of them ask me, do you guys? They wishes to see it. Based on the food that we eat.
Tuko tayari kutengeneza kampuni hiyo?
Are we ready to make that company or to have that company?
Ah?
Say no.
Inawezekanaje kukosekana na wakati tuna undugu wa kiroho, hata tisini kwa maana kimwili ni familia?
How is it possible that that cannot happen and we are family in Christ and even physical family?
Hiyo imeshaonekana kwamba ni desturi ya mila yetu, lakini ishara tosha ni kukosa upendo na kukosa kuaminiana.
That shows us is our culture, but also it shows that there is no love and there is no trust in it.
Upendo sipendi. Nawaambia wewe,
Like or not, there is no love or trust in it.
tunazungumuza na kanisa letu, sitazungumuza kina Paulo, sitazungumuza na nini.
Like or not, I'm telling you,
Hii ni ishara ya upendo kama watu wa kwenda mbinguni Ambayo tuna undugu mmoja wa kiroho hata upande mwingine wa kimwili.
This is a sign for us as brothers and sisters in Christ.
Hatuwezi jambo hilo, na mara nyingi tumelijaribu limeshindikana.
We have tried this before and it didn't work out.
1 2 3 5 times tumejaribu tumeshindikana.
We tried 5 times and it did not work.
Hiyo ni ishara ambayo hatuna upendo, tumiamiliane.
That's a sign that shows that we don't have love and we don't trust each other.
Tuendelee kusoma neno la Mungu.
Let's continue to read the Word of God.
Tuende kusoma pale kitabu cha Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians
13.
chapter 13.
Hapo nimetoka huko sasa.
And I have left there
Watu walio wengi, kuna kitu ambacho tunazembea.
a lot of people. There's things that we don't look.
Upendo lazima unaendelea kuwa na mpaka.
Love has a limit.
Kuna wengine wanasema kuwa kupenda ni kuachia kila jambo.
There's some that say, because I love you, let me leave you every single word.
Jibu ni hapana.
The answer is no.
Lazima upendo uwe na mpaka.
Love must have a limit.
Lazima upendo ugira makenga.
Love must have conscience.
Harimo abantu bakunda umuntu bakamukunda amakosa yose, akamushyira mu ngorane, akamushyira mu ngorane.
There's better love a person, and they love the person with all their flaws, to the point they find themselves in trouble.
Ariko urukundo rugira umupaka.
But the true love has a limit.
Wanabwira iki kizotubuza kubona ijuru ngiki?
Let me tell you something that's going to cause us not to see heaven.
Ibintu vya mbere bizotubura ijuru.
Number one, a few things that are going to cause us not to see heaven.
Si uko nakango yarantoke,
It's not that someone has cursed me,
si uko nakango naramwivye, si uko ngo naka waramwivye.
or you have stole from someone, or you have stole something from a person.
Hari ibintu byinshi bizotubuza ijuru, ariko kandi aho honyine ni ho hari ishengero rya mbere.
There's a lot that's going to cause us not to see heaven. And also the same distance is where is the first church.
Iyo ahantu hatagira ishengero byose bipfuye.
When there is no church, everything is dead.
Icya mbere,
First,
ibibazo byo mu ngo,
the issue in the family,
byo hagati y'abana
among the children and among the spouse.
no hagati y'umugore n'umugabo. Turemeranya icyo kintu?
We agree or disagree?
Amen.
Amen?
Ndiyo au hapana?
Yeah? Or no?
Icya kabiri,
Second,
akagashetani
this here,
aka
this little devil.
akabona
You see it?
akaragashetani
This is a little devil.
aka
This here
karatutawala aka.
controls us.
Kuna wale mu kanisa umo,
There's people here among in the church.
ukimkataza kutumia hii siku zao,
If you tell them not to use this for a day,
kuanzia leo anakuaga kwa kanisa la Timishe.
they're going to speak bad and they're going to hate you in the Life Mission Church.
Ukimunyang'anya humo mkanisa akiwa anaitumia,
If they're using the church and you take it away from them,
leo anakuaga kama Mkristo atimishe.
they're gonna tell you bye and they're no longer Life Mission.
Msiseme no.
Don't say no.
Tunayo maexample ya kutosha.
We have a few examples that is enough.
Be careful kanisa la Bwana. Be careful kanisa la Mungu.
Be careful, Church of the Lord.
Aka kametutawala.
This little thing has controlled us.
Kunisema unavyotaka unatumia haka.
Every location you're using it.
Kunipost unavyotaka unatumia haka.
Every post you want to post, you're using this.
Kunikalako vikao vya TikTok unatumia haka.
Whenever you want to gossip on TikTok, you use this.
Kutumia mambo mengine ya unafiki yani unatumia haka.
Whenever you want to send hate and so on, you use this.
Na neno la Mungu Biblia tuisome kwa ajili ya haka.
And now, even the Word of God, the Word of God, we don't read it because of this here.
Ole kwetu kanisa la Mungu.
Word to us, Church of the Lord.
Mambo ya unyumba
Things of the house
nayo amekuwa kikwazo kikubwa kwa sababu ya kukosa mwanzo ya maadili ya kutafakari wakati watu tunaoana.
also has become a huge temptation. Because there's no time to testify the foundation since when people get married towards each other.
Hicho ni kitu ambacho tunazembea sana.
And that's something that we take lightly.
Watoto wengi wanapoingia kwa shida hizo, na ndio maana walio wengi wanasema kwamba mke wangu, mke wangu ni na nini.
And when the children find themselves in a situation, that's why you hear people say, oh, my wife, my wife.
Kuna ndoa zingine si kwamba Mungu ndiye alizipenda.
There is weddings that is not that the love has loved the wedding.
Kuna ndoa zingine ambazo zimelazimishwa, ambazo si matakwa Ya Mungu.
There is wedding that happened that it was forced and it was not the plans of the Lord.
Na hizo ndoa mpaka sasa hivi zina matatizo, na kukosa upendo katika ndoa imesababisha na kanisa kuwa na tatizo.
And that's the same weddings now that have issues. And the love is missing out of wedding. The love is missing out of wedding because the church have issues.
Mara kukosa amani nyumbani na kanisani utayapata.
Because when you don't have peace at home, you're not going to have peace at church.
Kukosa amani nyumbani na Mungu hauna, unaendelea kuwa na manunguniko, unasababisha ukose na upendo, unasababisha kazi ya Mungu kuifanya kwa sababu ya kukosea.
Missing peace at home, even God, you don't have it. And that's where sadness comes in. And then you miss love. And it causes you not to do the work of God because you have missed.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Wakati tunaenda tofauti na Mungu alivyonena, lazima tutaendelea kuwa kwenye matatizo.
When we work different how God wants, it's a must that we're going to continue to face our issue.
Upendo lazima uwe na mpaka.
Love must have a limit.
Kupenda kijana lazima uwe na mpaka, na lazima uwe be careful ili usije kuingia tatizo isije kusababisha hata kukosa Mungu.
Love must have a limit. And you must be careful so you find yourself in the issue, and then it going to cause you not to see heaven.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Mimi nakumbuka wakati nilikuwa kijana,
I remember when I was young,
sitasahau,
I won't forget.
kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa be careful sana, na nilikuwa bado mdogo kwa miaka yangu, lakini nilikuwa nakuwa be careful sana.
Because it's something I had to be careful about. And I was still young, but I was very careful.
Nilikuchagua binti
When it was time for me to look for a woman,
kulingana na vile ambavyo nilikuwa nimejipanga, nikaona Mungu nisaidie nisikosea hapa.
the way I was handling myself, I said, Lord, please let me not mess up here.
Na wakati tunaongea naye nilimpenda kweli, lakini nikajikuta yeye hajipendi,
And then when I was speaking to my wife, I liked her. No, when I was speaking to a woman, I liked the woman, but she didn't like herself.
nikajikuta na familia yake haipendi.
And the woman I was currently speaking to, she didn't like her family.
Tulipokuwa tunaongea naye, tulikuwa tumekaa mu nyumba kwa mkeka wa chini.
And we were speaking, we were sitting down.
Nyumba ilikuwa kama wapi tuseme?
Where, let me see an example of the location of the house.
Nyumba zilikuwa zinafuatana.
The house were close to each other.
Kwao na kwenye nilikuwa naishi, nilikuwa naweza kumuita akiwa mnyumba.
The way she was living and where I was living, I could call her while she was inside the house.
Sasa
So,
tukaongea tu, tukaanza kuongea, tukiwa tumekaa pamoja hiyo nyumba.
we were sitting there, we were speaking.
Mimi nakaa pale na yeye anakaa huku.
I was sitting there, and she was sitting there.
Maana kijana mimi ni kama nani, ni kama moto, ni kama umeme.
Female and male are like fire or gas.
Msisogeleane.
Don't get close to each other.
Maana kama umeme.
Because it's like, those who understand me, raise your hand.
Wanani leo tufanye hivi. Sasa binti huyo alikuwa binti mmoja katika familia yake.
So the lady, she was one of the ladies in their family.
Mama yake alikuwa anayo huyo binti moja tu.
The mother only had her as a daughter.
Sasa kaka yake akata dagaa bichi.
So the brother brought
Azana indagara mbisi.
the baby fish, the fish.
Yari umurobyi mukaka wiwe. Nende haraka sana.
Yeah, he was a fisherman.
Hanyuma amaze kuzishikana izo mboga,
And then, whenever he brought those fish, I saw the fish.
jewe ndazibona kuko nari kwa kazini wanje aho nyene.
Because I was at my cousin's house.
Basi mugabo
But
ndaraba yuko yozanika ko zari nyinshi ndabura.
since it was a lot, I was waiting to see if he going to take it outside
Na mama yake nyina we yari kurima.
so they could get dry. But their mother was at the farm.
Sasa tukaanza maongezi kuanzia saa 3 ya asubuhi
So we started speaking from 9 a.m.
tukafika saa 8 hivi.
To 9 a.m. to 2 p.m. we were talking.
Yes.
Yeah.
Kuanzia saa 3 za saa 4 mpaka saa 8.
From 9 a.m. to 2 p.m. we were talking.
Lakini nikakumbuka, nikamwambia fulani, sitakuja jina lake.
But then I remember, I'm not going to say the name.
Si niliona kaka kaleta dagaa pale?
And I said, look, I saw your brother bring fish.
Kasema ndiyo.
And she said, yes.
Sasa ziko wapi? Pika zote au la?
And I asked her, where are they? Did you cook all of them?
Tumeanza upendo kama kawaida tu.
We start love regular.
Natarajia kumuoa kama kawaida tu. Natarajia kumuoa.
And I was getting ready to marry her.
Lakini bana fanya uchunguzi kama kawaida kulingana na tabia zake.
But I was still looking if she, based on behavior.
Sasa akaniambia kwamba zile dagaa bado sio kwa ndoo mnyumba.
And she told me that those fish still in the bucket inside the house.
Dagaa bado tangia asubuhi mpaka saa 8 sio kwa ndoo.
From